Furaha yangu kukuona mtoto ambapo upo nyumbani kwa wakati huu. Ninatumaini una furaha kabisa kuungana na mimi katika kipindi hiki cha Watoto Time. Jumamosi ni siku yote watoto kufurahi kuanzia mida ya saa 3 mpaka saa 4. Sasa mimi nikwambie bwana, leo nipo hapa katika shule ya BAT Valley ambapo ipo Ukonga jijini Dar es Salaam, na vitu vingi ambavyo nimefika hapa tayari nimeshafurahia, na ninaamini mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki utafurahi pia na wewe mtoto nyumbani. Kumbuka kipindi hiki kinapewa udhamini mkubwa na ukuu kabisa chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, Kimara Temboni, Dar es Salaam. Ungana na mimi katika siku ya leo, tunaenda kujifunza kuimba, kucheza, yaani ni vitu vingi sana. Kwa hiyo usipange kutoka pembeni ya televisheni yako ya Jehovah Jireh TV. Andaa daftari lako vizuri ambapo tunaenda kujifunza neno la Mungu, lakini pale tunaenda kupitia au kujifunza vitu mbalimbali, vipaji vya watoto ambavyo wanavyo katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Maswali na majibu yatakuwa hapa hapa. Usitoke kando ya televisheni yako, chukua daftari na penseli. Nimerudia tena ili uweze kuchukua daftari na penseli. Utakuwa na mimi Sara Mwanga. Karibu tuweze kujifunza kwa pamoja. Wewe ni mtoto mzuri na uungane na mimi katika kipengele hiki kingine kizuri sana ambacho kinaenda kukonga moyo wako. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu tunaenda kujifunza kupitia wenzetu kwenye maswali na majibu. Watoto wa BAT Valley hapa Pre and Primary School wao wametuandalia vitu vizuri sana vya kwenda kujifunza. Kuna watoto bwana, nimejifunza vitu mbalimbali wanavyo, na mimi pia naenda kujifunza kupitia watoto hawa wa siku ya leo. Vitu vigani hivyo wametuandalia? Karibu tuungane kwa pamoja.
My name is Daniel Shaibu Mbwiro. I'm from BAT Valley Primary and Nursery School. I'm in class 7. Today we are going to learn about circumference of a cycle. Who can tell me the meaning of circumference? Brian?
Let's see the distance around the cycle.
Is he correct, class? Yes. When finding a circumference of a cycle, we consider two things, which are? All of you? Diameter and radius. Who can tell me the meaning of diameter? Christian?
Diameter is a line that cuts a cycle with two equal halves.
Is it correct, class? Yes. So we mean in this cycle is cut into two halves, which this one and this one. This is called a semicircle when it is in itself. So this one is diameter. And who can tell me the meaning of radius? Eunice?
Radius is the line that extends into R form.
Is she correct? Is she correct? Yes. So it starts from here to the center of the cycle. This is called a radius. The formula of finding a diameter when given radius is, who can tell me? Fadhili.
Pi d.
Is he correct? Yes. The formula of finding a diameter when given radius is? Another one, Christian.
2 pi r.
The formula of finding a diameter when given radius is?
2 r.
Is he correct? And the formula of finding a radius when given diameter? Good luck.
Diameter over 2.
Is he correct? The formula of finding a circumference of a circle when given diameter is? Irene.
Pi d.
Is she correct? Yes. And the formula of finding a circumference given radius. Kathleen.
Pi r.
Is she correct? Examples. Who can tell me the formula of finding circumference of this figure? Nyamonge.
Pi d.
Is he correct? Yes. So you apply the formula. Who can tell me pi represents? Fatma.
22 over 7.
Is she correct? Yes. What is the diameter in this figure? Good luck.
7 centimeter.
Is he correct? Yes. By 7? By 7? So our circumference is? Second example. Who can tell me which formula do we apply in this question? Lawrence?
2 pi r.
Is it correct? Yes. What is pi stand for? Tariq?
22 over 7.
Is it correct? Yes. The radius in this figure? Naomi?
14 meters.
Is she correct? Yes. By 7, class? 1. By 7? 2. 22 times 2? 44 times 2? 88. So the circumference of this figure is? 88 meters. The third example. What is the formula? All of you? What is the diameter in this figure? Samuel?
28 centimeter.
Is he correct? Yes. By 7? 1. By 7? 4. 22 times 4? The last example. Who can tell me the formula? A girl now. Miriam.
2 pi r.
Is she correct? Yes. What pi stand for? A boy. Wakisa.
22 over 7.
Is it correct? Yes. What is the radius in this figure? A girl. Vivian.
7 meter.
Is she correct? By 7? 1. By 7? 1. 22 times 2? 44. 44 what? The formula of finding the circumference of a semicircle, who can tell me? A girl. Precious.
Pi d over 2 plus d.
Is she correct? Yes. Examples. Number 1. Who can tell me the formula here? A boy. Christian.
Over 2 pi d over 2 plus d.
Is he correct? Yes. What pi stand for? A boy. Lamek.
22 over 7.
Is he correct? Yes. What is the diameter in this figure, in this semicircle? All of you? 28 centimeter. Over? By 2? By 2? By 7? 1. By 7? 4. 11 times 4? 44. 44 plus 28? Jackson?
72 centimeter.
Is he correct? Yes. The last example. Who can tell me the formula? A boy. Lawrence.
Pi d over 2 plus d.
Is he correct? What pi stand for? A girl. Priska.
22 over 7.
Is she correct? Yes. What is the diameter in this figure? All of you? 14 over? By 2? 1. By 2? 11. By 7? 1. By 7? 2. 11 times 2? 22. 22 plus 14? Covered.
36 meter.
Is he correct? Yes. Have you understood, class? Yes. Okay, thank you.
Natumaini kuna jambo ambalo umelijifunza kupitia siku ya leo. Kati ya mwalimu ndani kuna mwalimu mwingine tena. Kwa nini? Kumbe kuna wanafunzi ambao wanajifunza darasani na ndani ya darasani mule mule na wao pia ni walimu. Umetoka kujiona katika maswali na majibu, wanafunzi wenzetu wana talenti zao ambapo ni vipaji ndio katika ile sehemu ya kufundisha. Tumeweza kujifunza mathematics ambapo hilo ni somo la hisabati, lakini pia unajua technical vitu ambavyo vipo darasani na unajua matumizi yake. Basi pia tumeweza kujifunza kupitia watoto wa Bat Valley Pre and Primary School. Na wakati huu sasa kwenda kucheza, kufly talent zile ambazo ziko aina mbili katika kuchemsha bongo hizo. La kwanza tumetoka kulimaliza na sasa hivi ni wakati wa kipengele cha pili. Mimi sijui umetuandalia nini, lakini mimi nikwambie tu, kama una kipaji cha kwako wewe pia mwanafunzi au mtoto mzuri katika kipindi cha Watoto Time, mimi ninakukaribisha sana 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 tupate kujifunza kwa wenzetu. Sijui wametuandalia vitu gani ambavyo vinaenda kutukonga pia moyo wetu kupitia hizo entertainment ambazo wametuandalia. Mimi nikwambie tu kipindi hiki kinapewa udhamini mkubwa na mkuu kabisa chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Huko anakwambia unaenda kuangalia vipaji vya wenzio, kesho usisahau kufika kanisani. Mimi ninakupenda sana Sara Mwanga, na wewe pia mtoto uendelee kunipenda mimi, na tukipendana kipindi cha Watoto Time kitakuwa na shangwe zaidi ya shangwe. Tupate kuona kwa watoto wa Bat Valley hapa siku ya leo wametuandalia vitu gani. Karibu tuungane kwa pamoja.
Bat Valley! Hey! Bat Valley! Hey! Bat Valley! Hey! Bat Valley tukalime! Wanafunzi tukalime! Walimu tukalime! Wazazi tukalime! Bat Valley tukalime! Wazazi tukalime! Walimu tukalime! Wazazi tukalime! Bat Valley! Bat Valley twende shambani tukalime. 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 Mkono wake. Moja, mbili, moja, mbili, tatu, nne, tano. Moja, mbili, tatu. Bat Valley! Mbili, tatu. Bat Valley! Bat Valley! Bat Valley! Valley. Bat Valley.
Tabasamu lako ukiwa hapo nyumbani ni furaha pia kwangu mimi kufurahi, kwa sababu tayari wewe ni umepata furaha nzuri sana. Kama nilivyokuambia, tulivyoanza kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Watoto Time, kila siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka saa 4 kamili asubuhi. Na wakati huu tunaenda kabisa kumalizia, na kabla sijamaliza bwana, nilikwambia kabla Ya yote. Leo niko hapa BAT Valley Nursery and Primary School, ipo Ukonga, Dar es Salaam. Umepata kujifunza kupitia mwalimu wetu kutokea pale studio. Neno la Mungu ni jambo la msingi kwako wewe mtoto, ili liendelee kuwa msingi kabisa katika maisha yako. Umeona vipaji katika eneo la kujifunza, wanafunzi wana talent nyingi sana. Ndani kuna mwalimu, lakini katika mwalimu kuna walimu pia. Kwa nini? Wanafunzi wamekuwa walimu. Mimi ninakwambia mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kizuri kabisa katika kipindi cha Watoto Time. Tumepewa nguvu na udhamini mkuu wa chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha pale Kimara Temboni, jiji la Dar es Salaam. Tunakukaribisha pia katika siku ya kesho, tuna ibada kubwa na nzuri ambayo tutaenda pia kukufungua malango katika maisha yako. Mimi ninakwambia bye bye, see you until next time, okay? Bye.